Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN, hii ikiwa ni sehemu ya Suala Nyeti. Sasa tunajiunga naye Leonard Nangole ambaye ni naibu mkurugenzi wa halmashauri ya utoaji vitambulisho humu nchini. Najua maswali ulionayo ni mengi, kwake atapata kuyajibu. Karibu sana.
Asante.
Lakini kwa haraka haraka tutangulie kwa kuangazia zile takwimu za utoaji wa vitambulisho humu nchini, tuone ni vitambulisho vingapi ambavyo bado havijachukuliwa ili aweze kujibu maswali yani kwa nini vitambulisho hivyo havijachukuliwa. Tukianza na eneo la Pwani ambapo kuna takriban vitambulisho vipya ambavyo watu wametuma maombi ya kupokea vitambulisho 12,292. Tupate hizo takwimu. Tukiangalia wale ambao wametuma maombi baada ya kupoteza vitambulisho eneo la Pwani nzima tunaona ni 32,629, na kwa ujumla eneo la Pwani vitambulisho ambavyo havijachukuliwa ni 44,921. Tukiendelea na takwimu, naomba mniekee takwimu hizo ili watazamaji waweze kufuatilia. Tukielekea katika eneo la kaskazini mashariki, tunaona vitambulisho vipi ambavyo watu wamejisajili upya kwa mara ya kwanza ni 2481. Vitambulisho ambavyo maombi yametumwa baada ya watu kupoteza vitambulisho ni 2467. Kwa ujumla eneo la kaskazini mashariki 4948. Tukielekea katika eneo la mashariki ya juu, tunaona kwamba vitambulisho vipi wale ambao wanaomba vitambulisho kwa mara ya kwanza ni 18,267. Wale ambao baada ya kupoteza vitambulisho ni 16,103 na jumla ni 34,370. Tuelekee katika eneo la mashariki ya chini. Kuna jumla ya takriban vitambulisho 34,370 ambavyo havijachukuliwa. Tukielekea katika eneo la mashariki ya chini, tukielekea katika eneo la kati kuna takriban vitambulisho 60,071 ambavyo bado havijachukuliwa. Tukielekea katika eneo la North Rift tunaona kuna takriban vitambulisho 34,615 ambavyo havijachukuliwa. Tukivuka tuelekee katika eneo la South Rift tunaona kuna takriban vitambulisho 44,936 ambavyo havijachukuliwa. Na tukiangalia kwa ujumla naam, kaunti tukielekea eneo la magharibi kuna takriban vitambulisho 44,671 ambavyo havijachukuliwa. Nyanza kuna takriban vitambulisho 61,761 ambavyo na tisa ambavyo havijachukuliwa. Nairobi kuna takriban vitambulisho 73,739 ambavyo havijachukuliwa. Na kwa ujumla kuna takriban vitambulisho 425,651 ambavyo havijachukuliwa. Karibu sana mgeni wetu uweze kutueleza mengi zaidi, ni kwa nini vitambulisho hivi vyote karibu vitambulisho nusu milioni bado havijachukuliwa?
Kitu cha kwanza ni wananchi wenye walituma maombi ya kuchukua vitambulisho wenyewe hawajakuja. Sisi tumefanya kila kitu, tumejaribu kusambaza wakati tunatoa vitambulisho kwa njia ya outreach services. Yeah, tumezunguka zunguka mtaani everywhere tukija watafuta, lakini wenyewe hawajakuja. Tumefanya pia bidii kupitia kwa machiefs wasambaze, lakini utapata kuwa wote hawakuji kuchukua hizo vitambulisho. So tunasema tu ni wale wenye walituma maombi ndio hawajakuja kuchukua hizo vitambulisho. Hatujui ni kwa nini, lakini tunafikiria kuwa ni pengine hawazihitaji saizi.
Na kwa sababu unasema hawahitaji, lakini wakati wa usajili wa wapiga kura tumeona mamia wakijitokeza wakisema kwamba hatuwezi kujisajili, wakilaumu afisi yenu kwa kutotoa vitambulisho na hivyo kuwaathiri wao wasiweze kujiandikisha kuwa wapiga kura.
Yes. Asante sana. Vile unaelewa, wakati wa kujiandikisha kura mara nyingi huwa tunafikiria kuwa watu inatakikana wawe wanaenda kwa Electoral Commission kujiandikisha kura, lakini utapata wengi badala ya kwenda huko sasa ndio wanaanza kutafuta vitambulisho. Yes. Na saizi kulingana na sheria yenye iko saizi, inatakikana tutoe kwa kitambulisho kwa mara ya kwanza, wale wenye wanatuma maombi ya kupata kitambulisho mara ya kwanza
Au ndio wanapewa kwanza?
baada ya siku 30. Wale wenye wamepoteza ni siku 14. Lakini mara nyingi wananchi wanakuwa na matumaini yasiyo ya kawaida. Anakuja tuseme dakika ya mwisho, anataka akiapply apate kitambulisho hapo hapo na haiwezekani. Yes.
Kwa hivyo nikijisajili leo kwa mara ya kwanza, sijawahi kuwa na kitambulisho, ndio inachukua siku 30 kwa mimi kupata kitambulisho.
Yes, kulingana na sheria.
Naam.
Yes, yes. Lakini ukiangalia mara nyingi tumefanya bidii mpaka saizi hata tunachukua kama muda mfupi kidogo kuliko huo, sio necessarily 30 days. Wengine kama wenye wako Nairobi watapata Baada ya siku 5. Yes. Yeah, lakini kulingana na sheria ni after 30 days, but tumepunguza kabisa, tumefanya bidii, tunafanya weekend, usiku, even after working hours kuhakikisha kuwa tuna process mpaka wote wapate wenye wametuma maombi. Sio lazima iwe 30 days. Yes, yes.
Na kwa hivyo kutoka ile siku ambayo mtu amejisajili anangoja muda fulani ili aweze kupata kitambulisho. Tueleze baada ya hizo siku 30 ama baada ya hizo siku 5 au baada ya siku 14, nitajua vipi kwamba kitambulisho changu kiko tayari na mahali ambapo nastahili kukichukua? Kwa sababu hapo huenda ndio tatizo liko, mtu ajue aende wapi. Kwa sababu mnaweza kuwa mmezipeleka Huduma Center, wengine wamepeana kwa machifu, nitajua vipi?
Kitu cha kwanza, kitambulisho kinapelekwa nao kwa center yenye ulituma maombi ikishatoka. Na mara nyingi tunawaambia muangalie, inategemea na idadi yenye tuko nayo, tunawaambia muangalie after kama like 5 days, 10 days, inatakana urudi kwa hiyo center. Yes. Then unaweza pia kutuma ujumbe kwa Safaricom line 20031.
20031.
31. Unatuma serial number. Utapata ujumbe kuambia kuwa kitambulisho kiko tayari au kiko njiani au kimefika wapi. Yeah, utashauriwa vizuri. Pia tuna tuma habari kupitia kwa chiefs. Tukishapata vitambulisho tunapatia chiefs, kwa sababu hawa ndio wanatambua, especially watu wenye wanatuma maombi kwa mara ya kwanza, kuwa wawapelekea ujumbe na kitambulisho kuwa kimefika na wenyewe waichukue, alafu tunapata tu ripoti kuwa chief ameshapatia hao wenyewe vitambulisho. Yes.
Kwa hivyo unatetea afisi yenu kwamba si kosa lenu kwamba kuna wale ambao hawakujisajili kwa kuwa hawakuwa wamepokea vitambulisho vyao.
Ningependa kukuhakikishia ya kuwa maombi ya kutoa vitambulisho yenye tunafanyia saizi ni ya wiki iliyopita. Zile zingine zote zenye hazikuwa na matatizo kama tunasema technical problems, zote tumeshafanya na zimesharudisha. Apart from tuko na problem kidogo, utaona watu wanatuma maombi kama mara tatu, mara nne. Na system yetu haiwezi kukubali kwa sababu tunatumia vidole kutambua watu. Ukituma more than once, tuta block. Sasa wewe unafuatilia hiyo na kumbe ulikuwa na application nyingine tayari yenye tulishafanya na tukatuma sehemu fulani, point of application. Yes, yes.
Kwa hivyo kuna hilo tatizo pia.
Tuko na tatizo pia, yes. Mara nyingi watu wanatuma maombi mara nyingi, yes. Lakini sisi tunajaribu sana. Yes, yes, yes.
Kwa hivyo kuna swali lingine ambalo lilielekezwa kwangu na wafungwa.
Yes.
Walitaka nikuulize hili swali kwa sababu wanasema shughuli ya usajili wa wafungwa imeanza leo na itakuwa ikiendelea kwa juma moja, na kuna wale wanaotaka kujisajili lakini hawana vitambulisho. Je, watu kama wafungwa wanashughulikiwa vipi katika shughuli ya utoaji vitambulisho?
Tulipata hiyo habari, yes, kutoka our sister department ya Correctional Services, na tumeshafanya mkutano na hiyo idara na idara ya magereza na Electoral Commission, na tumesha agree kuwa wafungwa, especially kama walikuwa wamechukua vitambulisho na zikapotea, inakuwa rahisi, tuta process ile tunaita duplicate. Yes. Yeah, kama tayari ulikuwa umejiandikisha. Wale wenye wanataka kuchukua mara ya kwanza, saa zingine tunaona inakuwa ugumu kidogo, lakini wakithibitisha kuwa ni Wakenya, pia tunaweza kutoa hiyo service kwao, tunaweza kuandikisha.
Lakini watathibitisha vipi wako gerezani? Kwa sababu wanasema labda ulikamatwa wakati huo haukuwa na kitambulisho, kiko nyumbani.
Wako gerezani, lakini gerezani pia tunajua tuko na documents. Kuna wengine wanasoma hapo, because ukitaka kitambulisho kwa mara ya kwanza ni vitu viwili tu huwa tunatafuta. Kitu cha kwanza utuambie wewe una miaka mingapi na utoe document ya kuonyesha una miaka mingapi. Kitu cha pili ni utoe kitambulisho cha mzazi wako kweli kuonyesha wewe ni Mkenya. Yeah? Kuna pia namna ingine ya kuthibitisha kuwa wewe ni Mkenya, wale wenye wanajiandikisha tuseme kama raia wa nchi zingine ambao wanapata uraia wa Kenya, tuko na certificate of registration.
Hakuna vile wale wakuu wao wa magereza wanaweza kuandika tu, waandike barua? Kwa sababu mnakumbuka wakati huu wa usajili kuna ile amri ambayo ilitolewa na rais ambayo pia ningetaka kupata kauli yako kuihusu, kwamba chifu akikuandikia barua tu inatosha wewe kupewa kitambulisho hata kama hauna cheti cha kuzaliwa. Kwa wale wafungwa, labda mfungwa mkubwa wake pia anaweza kuandika barua kuthibitisha kwamba huyu ni Mkenya, tunamjua, tumekuwa naye hapa gerezani. Hiyo inatosha.
Tungali tunaongea because tulikuwa na mkutano Alhamisi iliyopita, lakini hatukukamilisha nani mazungumzo yetu, but kuna nia kuwa sio Tufanye tu tuandikishe wakati wa kura tu, but tuna nia, lakini unajua hatuwezi tukapuuza kitu cha kwanza kuthibitisha kweli kuwa wewe ni Mkenya. Yes. Ya, na pia wewe umefikisha miaka 18 because sheria ndiyo inasema tuitishe karatasi, at least cheti cha kuonyesha kweli wewe una miaka 18 na kuwa wewe pia ni raia. Yes.
Kwa hivyo hiyo amri iliyotolewa na rais ni ukiukaji wa sheria, kwa sababu alisema chifu anatosha, akikuandikia barua si anakujua, si lazima uwe na cheti cha kuzaliwa ili kwamba upewe kitambulisho. Je, amri iliyotolewa na rais ilikuwa ni kukiuka sheria?
Hapana. Unajua tulipata hiyo nini agizo, lakini halijakuja ile tunasema in a formal way, but tukishapata mara nyingi huwa tunaangalia tuone kama inawezekana au haiwezekani, na up to now tungali tunalichunguza tuone vile tunaweza kufanya. Yes, yes. But tulipata, lakini kumbuka pia tuko na sheria pia yenye inatuambia utaangalia hivi usije ukafanya makosa. Yes. Na unajua hatukupata tuseme context against which in which the president alisema hayo maneno vizuri.
Dismas, mbona unacheka?
Yes.
Unajua sasa mimi namuonea huruma, manake yeye ni public servant. Na hilo swali umemuuliza lazima aliangalie kwa makini sana, manake hataki Rais Kenyatta asikie vile amejibu kisha kazi yake aipate iwe kwa shida. Lakini jambo ambalo ningependa kumuuliza ni kwamba wakati Major General Nkaissery alisema kwamba na alikuwa amenandikiwa katika TV kwamba wale wenye wanatoka kutoka maeneo ya ambayo yanaonekana kwamba yatapigia Jubilee kura wao wapatiwe kipande kwa siku 3. Sijui kama pia ilikuwa ni agizo ambalo walifanya kulitumia kazi. Na pia kuna wengine wafuasi ambao viongozi wa NASA ambao mara nyingi wanasema kwamba kule maeneo ya kwao, kama tukichukua mfano wa Bwana Boni Khalwale kwamba mtoto wake alituma maombi tarehe 20 Disemba, lakini mpaka sasa bado hajapata kipande.
Naam.
Kuna sasa wajamaa wanasema kwamba
Mnapendelea upande wa Jubilee, vitambulisho vinatolewa kwa haraka maeneo ya ngome za Jubilee. Ni kweli si kweli? Tukimaliza.
Si kweli ya, kwa sababu ukiangalia idadi ya wale wenye wamejiandikisha na ukiangalia namba ya vitambulisho zenye tumetoa kweli, nitasema sio kweli. Tunafanya kazi kulingana na sheria, na katika hali ya kutoa vitambulisho, kitu chenye tunaangalia sana ni siku yenye tumepokea hayo maombi. Hakuna yenye naruka ingine. Yes, tunafuata huo utaratibu. Yes, yes, yes.
Kwa sababu kumekuwa na shutuma kali, wengi wanasema mnapendelea yale maagizo yanayotolewa na rais ndio mnayafuata, na hivyo kupuuza maeneo mengine na hivyo kuhatarisha matokeo, upigaji kura mzuri.
Sio kweli, sio kweli.
Na muda umekwisha. Na
Yes, sio kweli.
Lakini pia Zubeida, kuna uwezekano kwamba kuna uwezekano pia, unajua wale wafuasi wa NASA hawakutilia mikakati mizuri ya kuensure kwamba wafuasi wao wameenda kujisajili kupiga kura.
tutakualika wakati mwingine. Naam, muda umekwisha kabisa.
Kwa hivyo wanaweza sema wanataka kublame serikali, na kweli makosa ni ya kuwa kwamba hawakufanya mobilization mzuri.
Naam, shukran sana, shukran sana kwa muda wenu. Tungependa kuendelea lakini muda umekwisha. Pole kwa msongamano. Hii ni Nairobi.
Asante, asante, asante.
Na kwa sababu asilimia 17 wamesema hawajajisajili kwa sababu ya ukosefu wa vitambulisho, asilimia 3 wanasema kwa sababu hawataki kupiga kura, asilimia 55 wamesema wamechoshwa na siasa, na asilimia 24 mnasema kwamba mna mambo muhimu kwako yamepuuzwa ndiposa hamjajisajili kuwa wapiga kura. Kwa niaba ya wageni wangu nasema shukrani za dhati na mpishe sasa mwenzangu kwa taarifa za KTN Leo. Alimanzi yuko studioni. Jina langu ni Zubeidah Koome, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Uwiti. Kwa heri kwa sasa.